E bana, ladies and gentlemen, moja kati ya wasanii ambao wako wanatengeneza headline sana ni jamaa ambaye tunaye right now, anajulikana kama Embarambamba. Inabidi nipige naye mastori kidogo kabla sikumruhusu afanye alichokifanya. Embarambamba, inakuwaje?
Ah, niko poa kabisa.
Uko salama au sio?
Wawa. Wewe.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao una jina kubwa sana kwa wasanii wa Kikisii. Wewe unadhani kwamba nikisema ni kurate, wewe unafaa tukuweke namba ngapi kati ya wasanii wa Kikisii?
Ah, ni one, number one. Kisii ni one. Afadhali ungesema Kenya.
Eh. Na Kenya kiujumla tukuweke namba ngapi?
Eh. Kenya niko top 10.
Top 10.
Eh.
Ah, tukipisha top 10 na kukosea heshima kiaina. Nataka nijue kitu kimoja. Design yako ya nguo, suti zako zinakuanga na rangi fulani hivi kama shauti shauti.
Yeah.
Nani wanga nakuchagulia nguo?
Huyu mwenye ananichagulia ni fundi mmoja tu kutoka Ujaruoni, anaishi hapa Nairobi, River Road, anaitwa Eric. Huyo ndiye anachagulia, lakini mwenye anachagulia makala ni Oli wa Isili huko.
Ehe.
Na niambia hii round jaribu kuweka hii na hii. Lakini mwenye anapelekewa na Suna ni Eric Mcharuo.
Okay.
Eh.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu walikushangaa sana na mimi nadhani kwamba pia kilifanya tukakujua sana ni staili yako ya uchezaji, jinsi gani ulikuwa unafurahia sana kurukaruka na kuruka kwenye matope. Hiyo staili utakuja kuacha Embarambamba?
Nitaacha wakati nitapata pesa. Lakini nikiwa fukara, my friend, hiyo lazima ning'ang'ane nayo mpaka nione kama nimefika level ya kupata hata sati.
Okay.
Eh.
So tuseme umaskini unafanya unaruka kwenye matope?
Hii kitu kinafanya nimekuwa na sarakasi nyingi ni umasikini.
Mhm.
Unajua ukiona hata mchumbe aking'ang'ana kufanya kampeni ni umasikini. Anataka akifike hiyo kiti afurahi.
Ehe.
Ukiona nikifanya hivyo ni ile naendelea kutafuta, nikiambia watu subscribe, watch my YouTube channel, please niinue, watch hiyo kitu peke yake tu.
Mhm.
Mm.
Kutoka Kisii umepata support ya kutosha. Do you think Wakenya wamekupatia support ya kutosha vile inahitajika?
Kwa YouTube wanaendelea.
Mhm.
Wanaendelea kunipa support kwa la zangu, kwa la zao.
Okay.
Eh.
Na by the way unafanya vizuri YouTube kama imeanza kukubali kiaina fulani. Nataka tu nijue mipango yako ya baadaye kwenye game apart from kazi ambazo tayari umeziachia, una plan gani wewe kama Embarambamba?
Mimi plani yangu ni ile nataka kuona ning'ang'ane mpaka nifanye collabo na wasanii kama 20. Unajua tuko makabila 42. Lakini nataka kung'ang'ana nifanye na kabila 20. Hiyo sasa ndio kuinua talent, support msanii kwa kila kabila.
Okay. Okay.
Mm.
Eh bana
Kwa sababu nataka hii usanii sitaki ukae kama ile ya zamani. Unasikia eti huyu ni wa dunia, huyu ni wa Yesu, sijui huyu ni gospel.
Ehe. Gospel.
Hiyo vitu ni ya ujinga. Watu wajue Kenya tumechanuka na tumesoma Biblia inasema tupendane sisi kwa sisi. Sisi wote tuko ndani ya dunia na mwenye anatuumba ni Mungu. Tusiko kwenye hii ni wa dunia, hii ni gospel, tunatakiwa tukaje pamoja na tuende milima na mabonde. Unajua Kenya watu wengine wanaona mtu akienda, mtu wa gospel akienda ndani ya kilabu kuimba huko anaona ni ujinga. Biblia inasema enda milima na mabonde muhubiri. Milima ni wapi? Kilabu, msitu, juu, wapi, ndani. Hapo ndio kuhubiri. Hatukuwezi kukaa kwa kanisa eti ni kuhubiri. Nani alisema hivyo?
Sasa utazunguka club zote, utapiga show club zote.
Yeah, hiyo ndio kuhubiri. Enda kwa milima na mabonde, kwa watu wote. Na unawaambia na wapenda, mpendane nyinyi kwa nyinyi.
Okay.
Ndio maana unaona nafanya na wasanii wa secular na wasanii wa gospel. Sibagui eti nafanya collab na huyu na huyu. Nafanya wote.
Okay.
Mm.
Bana Embarambamba, nataka uangalie tu hii kamera uambie jamaa wa subscribe hapa Rama K Online.
Wawa. Kitu ya maana support msanii, support talent. Support kama eh?
Rama K Online.
Rama K Online. Ukisupport, ukisubscribe hii utamuinua. Ukiwatch utamuinua. Na ukishare Mungu ataongea na wewe. Chris Embarambamba, Embarambamba the best gospel artist people love nowadays from Nairobi, Kenya. Wow. God bless you. God will make you somebody tomorrow. Eh?
Asante.
Eh.